Serikali za Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania na Uganda zimewasilisha makisio ya bajeti zao kwa mwaka wa fedha wa 2020/21. Serikali ya Kenya imetangaza bajeti ya shilingi trilioni 2.79 matumizi kwa mwaka huu wa fedha, ambapo shilingi trilioni 1.62 zitapatikana kwa njia ya ukusanyaji mapato, wakati ambapo serikali itafanya juhudi za ziada kupata ufadhili wa takriban shilingi trilioni 835. Tanzania, ambayo ina miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu hapo Oktoba 25, imewasilisha makisio ya bajeti kuu ya serikali kwa kuelezea inavyoshuhudia kuongezeka kwa mapato ya nchi kwa sababu ya kutumia mifumo sahihi ya ukusanyaji wa ndani ya mifumo ya kielektroniki katika shughuli zote za kifedha. Bajeti ya Tanzania kwa mwaka wa fedha 2020/21 ni shilingi trilioni 34.88. Serikali ya Uganda kwa upande wake, kupitia waziri wake wa fedha, ameiambia bunge la nchi hiyo hivi leo alipokuwa akiwasilisha bajeti ya serikali kuwa serikali inatarajia kutumia kiasi cha shilingi trilioni 45.5.